Tukisonga mbele, Rais William Ruto ameridhia taarifa muhimu iliyotolewa na maaskofu wa kanisa Katoliki siku mbili zilizopita, huku akiahidi kutekeleza mageuzi yanayohitajika katika serikali yake. Akiongea wakati wa kutawazwa kwa Askofu Peter Kimani katika kaunti ya Embu, kiongozi wa taifa alitetea utendakazi wake katika muda wa miaka 2 iliyopita akiwa mbele ya mtangulizi wake Uhuru Kenyatta. Mwanahabari wetu Gichuki Wachira anatuarifu zaidi.
Leo mimi niko Embu kwa sherehe hii ya muhimu sana ya askofu wetu wa Embu. Jana nilikuwa katika graduation ya Tangaza University ambayo inasimamiwa na kanisa letu la Katoliki. Na juzi nilipata salamu kutoka maaskofu wetu ya barua. Nataka niseme kufikia sasa, next year tunaenda grade 9 na tayari tumenunua vitabu ya watoto wetu wa grade 9 one to one. Wabunge hawa wanajenga madarasa 5,000, serikali kuu inajenga madarasa 11,000. Tayari tumeajiri walimu mpya wa JSS 46,000, na tena mwaka huu, mwisho wa mwaka huu, this December, saa hizi tunaajiri walimu wengine 20,000 ambao watatusaidia kusomesha watoto wetu. Mimi sasa nasukumana na hiyo affordable housing. Hata hapa Embu tayari iko 80% ambayo tumefanya. Tunajenga nyumba 160,000 tayari inaendelea sehemu tofauti tofauti. Mambo ya matibabu isiwe starehe ya watu wadosi, iwe ni haki ya kila mwananchi wa taifa letu la Kenya. Na hiyo kazi nitahakikisha, kwa sababu tulianzisha pale ikawa na matatizo, lakini mimi nataka niwahakikishie Wakenya na niwahakikishie hawa maaskofu wetu vile wametusahihisha kwamba kuna makosa hapa na pale, hiyo makosa tutarekebisha, kwa sababu universal health coverage is a must do, because indeed it will make the difference and make sure no citizen is left behind.
Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, ni kusihi kanisa kuendelea kuombea nchi yetu ya Kenya. Tunatamani maombi ya kanisa na watu wote wa imani ili nchi yetu iendelee kuwa na umoja,